Picha inaanza, dada anashtuka kutoka usingizini. Hii sio ishara nzuri, inaonekana ameota ndoto mbaya sana. Hii ni Sabo Global, nami ni Bonzo, karibu. Ushawahi kuota ndoto, ndoto hiyo ikaja kutokea vile vile kwenye maisha yako halisia? Ndoto anayoota Demilade ni ndoto ambayo inaakisi maisha halisi ambayo dada yake Oyini anaenda kuyapitia, lakini katika ndoto hiyo kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo ye mwenyewe anayeiota ameshindwa kuvielewa. Demilade anahisi shemeji yake ndio muhusika mkuu, maana katika ndoto anayoiota anamwona shemeji yake akiwa amesimama mbele yake huku ameshika kisu, akataka kumchoma nacho, ghafla akashtuka kutoka usingizini. Dada yake Oyini anamuuliza Demi, nini shida? Nimeota ndoto ya ajabu sana, ndoto ya ajabu sana. Tulia, tulia, tulia. Ah, dada, naomba uachane na hili swala la kuolewa na Jason. Tulia kwanza. Unasema nini? Niachane na swala la kuolewa na Jason? Eh, yani nahisi ukiolewa na Jason kuna mambo yanaenda kutokea, sio mambo mazuri. Tafadhali naomba uachane na swala la kuolewa na Jason. Siwezi, yani sababu ya ndoto tu. Hebu achana na hayo mawazo. Siku iliyofuata Jason akawa amemtembelea Oyini. Kumtembelea Oyini akakutana na Demi. Demi akawa anamuuliza umefuata nini hapa? Nimekuja kwa ajili ya dada yako. Dada yangu, yani hata mjaoana umeanza kumfuata sasa hivi. Ghafla Oyini akafika. Oyini kufika akauliza nini shida hapa? Demi ikabidi aondoke. Oyini anamwambia Jason nisamehe sana kwa niaba yake. Yaani kuna ndoto ameziota, amekuwa ajabu sana. Anahisi kuna mambo hayako sawa. Haina shida. Kuna vitu nataka nikusurprise baadaye. Kuna sehemu tutaenda, kwa hiyo naomba ujiandae, baadaye nitakuja nikutoe ili tuende huko. Ah, surprise haina shida. Oyini aliporudi kwa Demi akaanza kumlaumu, anamwambia umeonyesha tabia gani? Jamani, tabia gani? Mimi nimekwambia vitu ambavyo naviota katika ndoto, vitu vya kwenye ndoto. Yaani ndoto yako ndio sababisha uniharibie mapenzi yangu, sio kukuharibia mapenzi yako. Nimekwambia ukiolewa na huyu mwanaume utaingia kwenye hatari. Mbona hutaki kunisikia? Tatizo lako umefunikwa na mapenzi, hutaki kuangalia uhalisia. Uhalisia gani? Hebu naomba uniache. Yaani kama umeshindwa kunisapoti dada yako katika furaha yangu, basi haina haja ya kuendelea kunizibia kiwingu. Usije ukanilaumu baadaye ukasema sikukwambia. Ah, potezea. Hamna kitu kama hicho bwana. Wakati ulipofika, Jason akamchukua Oyini na kuanza kuishi naye katika nyumba ambayo aliinunua. Lakini katika nyumba hiyo kuna vitu ambavyo vimejificha ndani ya hiyo nyumba. Nyumba hiyo ina siri nzito sana. Pamoja na hayo yote, walikuwa hawajui kitu ambacho wanaenda kukutana nacho katika hiyo nyumba. Walikuwa wanafurahia mandhari nzuri ya ile nyumba. Oyini akawa anamshukuru Jason, asante sana baby, nimefurahia sana. Kuanzia leo tutakuwa tunakaa hapa mpenzi wangu, tutacheza hapa, ngoja nikuchukue picha. Watoto wetu tutawazaa hapa, tutalelea hapa hapa. Sasa tunaweza tukaanzia hapa mambo yetu. Siku ya kwanza usiku, wakati wamelala, Oyini akawa anapapasa, hakumuona Jason. Kuja kushtuka anamuona yuko nyuma yake akiwa amekaa. Akashtuka kweli kumuona pale. Akawa anamuuliza, baby, mbona umekaa hapo? Baby, nilikuwa nakuangalia tu. Ulikuwa unaniangalia? Akashusha pumzi kwa nguvu. Baada ya hapo akamuuliza, baby, kwa nini umekaa? Si ungekuja tukalala hapa? Nilikuwa naangalia uzuri wako mpenzi wangu, jinsi gani nimebarikiwa kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Hata mimi nimebarikiwa kuwa na mwanaume handsome kama wewe. Baada ya hapo kilichofuata niweka mbali na watoto. Asubuhi Demi akawa anampigia simu Oyini ili kujua jinsi alivyolala. Akawa anamuuliza, dada, umelalaje? Ah, mdogo wangu, mbona niko sawa tu. Yaani ndoto zako zilikuwa ni ndoto tu, sema wewe unaendekeza sana ndoto. Ah, basi kama upo sawa dadangu, nashukuru sana. Ila unajua siku zote ndoto hazitakiwi kupuuzwa. Sawa, ndoto hazitakiwi kupuuzwa mdogo wangu, lakini kile kitendo ulichokifanya siku ile, Jason alijisikia vibaya sana. Ah, nitatafuta namna ya kuja kumwomba msamaha. Eh, ufanye hivyo maana alikuelewa vibaya sana, alihisi kama umeona mzimu baada ya kuwa umemwona. Hamna shida dada, nitafika huko kwa ajili ya kumwomba msamaha. Maisha ndani ya jumba la maajabu yakaanza na mauzauza yakaanza mle ndani. Akawa anashangaa bibie, taa zinazimika, mara vyombo vinaanguka. Akawa anajiuliza kitu gani kinaendelea, mambo hayajakaa sawa. Akaanza kusikia sauti za ajabu. Ghafla mambo yakaanza kumwendea ovyo, ikabidi atoke kule jikoni alipokuwa aje sebleni. Kufika sebleni, hali ni ile ile, taa zikaendelea kuzimika. Akawa katika wasiwasi mkubwa sana. Ghafla mume wake akaingia, ile hali ikatulia.
Mume wake alivyofika naye alikuwa na taarifa mbaya, bebi, nimefukuzwa kazi, naomba tuongelee tu hali yangu ya namna gani nitapata kazi, usinichanganyie na mambo mengine ambayo siyaelewi. Mwanamke alikuwa anampa ishara ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya nyumba hiyo ya maajabu. Mwanaume hakutaka kuyasikiliza, lakini baada ya hapo akaja kushuhudia baada ya kuona wasichana wawili wakiwa wamesimama mbele yake. Ghafla wale wasichana wakapotea, akaamka anashangaa, kuna mambo gani yanaendelea humu? Baada ya hapo akajikuta yupo kitandani katika tendo la romance na mwanamke ambaye hakumjua. Katika wakati huo alikuwa haelewi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ghafla akaja kupata ufahamu, akawa anajiuliza kitu gani hiki kinaendelea. Yule mwanamke akawa anamwambia hello, wewe ni wangu, huwezi kwenda popote, popote utakapoenda utakuwa na mimi. Akashtuka kutoka usingizini. Siku iliyofuata Jason ikabidi atafute msaada. Akatafuta msaada kutoka kwa binamu yake, anamwambia sikiliza binamu, unajua mke wangu aliniambia hii nyumba ina mauzauza, ila sikutaka kumsikiliza, lakini hivi sasa nimeyaona na nimekubali. Sasa sikiliza, mi naweza nikakusaidia, kuna mtu ambaye nitakuunganisha, tutamleta hapa ili aweze kutufanyia msaada. Huyo mtu ni mtaalamu sana. Hata sasa hivi kama inawezekana twende tukamlete, maana haya mambo amezidi kunitisha. Hii nyumba mpaka nimeiogopa. Usijali kaka, haya mambo yatakuwa sawa, ngoja tumlete huyo mtu ili aweze kutusaidia. Wakaleta mtaalamu. Mtaalamu mwenyewe aliyemleta anaonekana ni mtaalamu uchwala. Mtaalamu akawa anawaambia, sikilizeni, haya mambo ni madogo kwangu, nitawasaidia, tutamaliza hayo mambo. Wakati anaendelea na dua yake pale, mara akatokea wale wasichana wawili. Wasichana wawili kutokea wanasema, he, wewe ndio umekuja kuweza kutuondoa sisi. Unaweza kutuondoa sisi. Na amru mtoke, na amru mtoke, mtatoka hapa, mtatoka hapa. Wakamuonyesha kwanza advertise yule mtaalamu. Mtaalamu kuona hivyo, akaamua akimbie, hapa sio salama. Kuwaacha wale ndugu wawili wakiwa wamekaa pale. Dada mtu naye kuamka anasema, sikiliza binamu, mimi naomba usinitafute tena. Baada ya sekeseke hilo, Oyini naye akawa amerejea nyumbani. Wakati amefika nyumbani, akaona utulivu wa ajabu mle ndani, akawa anajiuliza kuna nini hapa? Mbona sio hali ya kawaida hii? Hii sio sawa. Wakati anakaa kwenye kiti, yakaanza yale mauzauza sasa, mara taa inawaka, inazima, kuna minong'ono, watu wananong'ona humo ndani, haieleweki wapo sehemu gani. Kuona mambo hayaendi vizuri, ikabidi anyanyuke, akakimbia kutoka nje, mara akaanguka. Kuanguka akaanza kupiga kelele za kuhitaji msaada. Yaani hii nyumba ni full mauzauza aisee. Siku iliyofuata wakaamua kuleta mama mtumishi, mama wa mafuta ya upako. Kufika hapo, huyo dada akawa anawaambia, sikilizeni, najua kila kitu kinachoendelea, hebu niambieni, kuna vitu tunaviona vya ajabu humu ndani na tunahitaji msaada wako. Sawa, yani hapa mmekuja sehemu yenyewe, ngoja Roho Mtakatifu ashuke afanye kazi yake hapa. Mnatakiwa muwe na imani. Sikilizeni, pigeni magoti hapo niwafanyie dua. Roho Mtakatifu anashuka, Roho Mtakatifu anashuka. Wakati anataka kuanza kuwafanyia maombi pale, mara advertise likaanza. Baada ya hapo dada anamwambia, sikilizeni, chukueni hivi vitu, mtavitumia hivi vitu, mimi naondoka. Siku zote binadamu tumeumbiwa usahaulifu. Tunapopitia katika mambo mazuri huwa hatumkumbuki Mungu kabisa, ila tunapokuwa katika changamoto ndipo tunapoanza kumlilia Mungu. Jamaa yetu wa kuitwa Jason amekuwa mwana maombi, anapiga maombi, lakini katika maombi hayo inaonekana hata imani hana. Jamaa baada ya kuanza maombi akapigwa advertise, akakimbilia chumbani, kimbilia chumbani, akaanza kuwaita, njoni sasa, kama mnaniweza njoni. Mara wale mabinti wakatokea pale. Mabinti kutokea pale, jamaa akawaambia, naamuru kwa jina la Yesu. Wakamuonyesha advertise, tafadhali naomba mniache, mimi sina shida, niacheni. Oyini akaenda kwa mdogo wake Demi ili aweze kumpa ushauri. Kufika kwa Demi, Demi akawa anamwambia, sikiliza dada yangu, hiyo nyumba itakuletea matatizo. Mshauri mume wako muiuze. Kwa nini msiiuze hiyo nyumba? Sikiliza mdogo wangu, nipo hapa kwa ajili ya wewe kunishauri ni namna gani tutawatoa wale viumbe mle ndani, maana wale viumbe wanatufanya tunakosa amani katika nyumba yetu. Sikiliza, njia pekee ni ya wewe kuondoka hapo. Kama utaendelea kukaa hapo, hautaweza kupata msaada wote. Kama huwezi kunisaidia basi niache, niache, sitaki kusikiliza maneno yote kwako. Sikia, niache bana, nimekwambia niache. Baada ya hapo Demi ikabidi amsaidie dada yake Oyini kumpeleka kwa mtaalamu mmoja, mzee wa dua. Fika kwa huyo mtaalamu akawa anawaambia, sikilizeni, mnajua hapo katika nyumba mnaokaa, hiyo ni nyumba ambayo ni halali, ni eneo halali la hao viumbe mnaowaona.
Yaani wapo katika mazingira yao sahihi kabisa na wana haki ya kuendelea kudai kila kitu. Sasa tunafanyaje ili kuweza kuwaondoa hawa viumbe? Njia pekee ya kuwaondoa, mnatakiwa mjue chanzo cha matatizo ambayo yaliwakuta mpaka wao nafsi zao zimeshindwa kupumzika. Mkikijua hicho chanzo, mtaweza kuwaondoa. Siku zote hata wale wanaopambana vita, kuna wakati wa mapumziko huo unafika. Hawa jamaa baada ya kuona mambo yameanza kuendea sawia, wakahisi wameweza kutatua changamoto. Hapa Jason alikuwa amepata barua ya kuweza kurejeshewa kazi yake, akawa amemfuata mpenzi wake ili waweze kusherekea. Baada ya hapo maisha yakaanza kuwa halisia nomo kabisa, hakuna changamoto zozote ambazo zilikuwa zinaendelea katika hiyo nyumba. Wakaanza kukumbushana, jamani, hivi kwa nini tulikuwa tunateseka kwa mambo ambayo hata hatukuyajua? Sasa hivi mambo yanaonekana ni mazuri, na hisi hao viumbe watakuwa wamepumzika, kwa na sisi tunaweza tukaendelea na maisha yetu tukaishi kwa uhuru kabisa. Kumbe walikuwa hawajui kuna mambo ambayo bado hayajakaa sawa, na hayo mambo yalikuwa yanaendelea kuwawinda taratibu taratibu, lakini kadri mambo yalivyokuwa yanazidi kuboreka, wakasahau kabisa kuweza kuweka yale mambo kwa usawa. Usiku mmoja Oyini akiwa amelala, wakati huo amebarikiwa kuweza kupata ujauzito, mara yale mauzauza yakaanza, akaanza kusikia kelele za ajabu, akawa anajiuliza mambo gani tena haya, hawa watu wamerudi tena. Kujigusa akaona damu zinatoka, akaanza kulia kwa uchungu kweli kweli, akajua mambo yameharibika hapo. Akawa anashika simu najaribu kumtafuta mme wake, mme wake hapatikani wakati huo. Akalia kwa uchungu sana, ilikuwa ni maumivu kiasi gani aliyapitia baada ya kupata hali kama ile. Baraka iliyokuwa imekuja inaondoka kwa ghafla kiasi hicho. Baada ya hapo namwona Jason akiwa na mawazo, amekaa katika ile nyumba baada ya ile tendo kwa limetokea, anaongea na wale mizimu, anawaambia sikilizeni, nyie ni waoga tu, wapumbavu wakubwa, mnajificha katika vivuli. Kama mngekuwa mnajiamini mngenifata sasa. Wale jamaa wakamfata alivyokuwa chumbani, wakaanza kumwonyesha advertise. Jamaa akawa anasema, kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Nawauliza, upo katika himaya yetu, unatakiwa utoke katika himaya hii, na ukiendelea kukaa hapa utapatwa na mambo makubwa. Wakaondoka baada ya kumpa hiyo taarifa. Hapa tunamwona Jason akimkaba mke wake, mara anashtuka kutoka usingizini. Demi anamuuliza, vipi, umeota ndoto? Eh, nimeota ndoto, nimeota ndoto, Jason ananikaba. Jason anakukaba? Eh, hata mimi nimeota ndoto hiyo hiyo. Na umeota Jason ananikaba? Ndiyo. Inawezekana vipi tukaota ndoto moja? Hii ina maana gani? Kuna ujumbe hapa unatolewa. Hii sio ishara nzuri. Tunatakiwa twende kwa yule mtaalamu akatusaidia. Sawa, twende kwa yule mtaalamu. Haiwezekani watu wote kwa wakati mmoja tukaota ndoto moja. Hii ishara ni ishara mbaya sana huko mbele. Walipofika kwa mtaalamu, mtaalamu akawaambia, sikilizeni, huu ni wakati sasa wa kuwafanya hawa watoto nafsi zao zipumzike kwa amani. Hapo nyumbani kwako kuna picha ipo kutani, picha ya mchoro mmoja hivi, mchoro wa kinyago. Sawa, naijua hiyo picha, mume wangu anaipenda sana, amefanywa aipende hiyo picha. Sasa nitakupa maji ya baraka ambayo utaenda kuinyunyuzia hiyo picha huku ukiwa unataja maneno kutoka kwenye kitabu ambacho nitakupa. Ukifanya hivyo, hakikisha umewateketeza kabisa hao viumbe, umepumzika nafsi zao. Fanya hivyo mume wako asipokuwepo nyumbani. Alipofika akaanza kuyasoma yale maneno kutoka kwenye kile kitabu. Mara wale mabinti wakatokea. Walivyotokea wakawa wanamwambia, unajisumbua tu, puzi gani unafanya? Ngoja mmeo aje. Mume wake kufika anamuuliza, nini unafanya mke wangu eh? Mambo gani haya ya kijinga unafanya eh? Kwa nini unafanya huu upuuzi? Mwanamke akawa ameishiwa nguvu. Baada ya hapo akajikaza kuweza kumalizia ile shughuli, akamwaga maji katika ile picha. Baada ya kumwaga maji, wale viumbe wakateketea kabisa. Baada ya shughuli hiyo kuwa imekamilika, akaanza kucheki usalama wa wale watu wawapendao. Akamnyanyua mume wake akamkumbatia. Baada ya hapo akaenda na kwa mdogo wake vile vile akamnyanyua akamkumbatia, maana alikuwa ni mapambano mazito sana, haikuwa kazi rahisi. Baada ya hapo tunaona maisha yakiwa yamerejea katika hali ya kawaida na hawa watu wakabarikiwa baada ya Oyini kuweza kupata ujauzito mwingine, achilia mbali ule wa kwanza ulioharibiwa na wale viumbe.
Na hapa ndipo tunakuwa tumefikia mwisho wa recap yetu hii ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Kama umeelewa recap hii, na kuomba ulike ili iweze kuwa recap pendwa zaidi na iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hadi wakati mwingine tuonane hapa hapa ndani ya Sabo Global, na kwa heri, asante kwa kuwa nasi. Endelea kutufuatilia ili tuweze kusonga mbele zaidi na zaidi katika kazi hii.